Hatimaye rasimu ya sheria ya ushoga yapitishwa nchini Uganda. Wabunge wa Uganda wamekubali kufanya marekebisho yaliyopendekezwa na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kuhusiana na sheria ya vitendo vya ushoga nchi ya Uganda, na wametoka na rasmi ya pili itakayorudi kwa rais ili kutiwa saini. Hatua hii inakuja baada ya Rais Yoweri Kaguta Museveni kukataa kutia saini mswada wa kwanza uliopendekezwa na bunge hilo. Chini ya mswada huo mpya uliopendekezwa, tabia za ushoga bado itakuwa kinyume cha sheria, lakini watu wanaojitambulisha kama LGBTQ bila kufanya vitendo vya ushoga wataadhibiwa. Kosa la ushoga uliokithiri pamoja na vitendo vya ngono baina ya ndugu bado linaadhibiwa na adhabu ya kifo. Pia wananchi wanahitajika kisheria kuripoti vitendo vya ushoga ikiwa vinafanywa dhidi ya watoto na watu walio katika mazingira magumu, ambapo adhabu ya kutotoa ripoti ni faini ya kifungo cha miezi 6. Mswada huo pia umependekeza hukumu ya kifo kwa kosa la kufanya ngono uzembe ukijua kuwa una maambukizi ya virusi vya ukimwi VVU. Mswada huo hapo awali ulipendekeza adhabu ya kifungo cha miaka 20 kwa wanaojihusisha kama LGBTQ, ila kwa sasa wataadhibiwa na sheria, lakini wale ambao wanajulikana au watathibitishwa kuhusishwa na mapenzi ya jinsia moja ndio wataadhibiwa kisheria. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Hatimaye wabunge wa Uganda wamekubali kufanya marekebisho yaliyopendekezwa na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kuhusiana na sheria ya vitendo vya ushoga Uganda, na wametoka na rasmi ya pili itakayorudi kwa rais ili kutiwa saini. Hatua hii inakuja baada ya Rais Yoweri Kaguta Museveni kukataa kutia saini mswada wa kwanza uliopendekezwa na bunge hilo. Na serikali kupitia kwa wakala wa nishati vijijini REA imepanga kutoa jumla ya mitungi 100,000 bure ifikapo Julai mwaka 2023 katika maeneo ya vijijini nchi nzima, ikiwa ni hatua ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi. Mpango huo umekuja mara baada ya serikali kutenga shilingi bilioni 3.2 kwa mwaka wa fedha mwaka 2022 hadi 2023 kwa ajili ya usambazaji wa gesi safi ya kupikia. Akiongea jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa uenezi wa masoko ya teknolojia kutoka wakala wa nishati vijijini REA, Mhandisi Advera Mwijage, alipokutana na wadau wa gesi nchini, alisema wameshaanza kuweka fomu ya maombi tangu Aprili 19 na kukamilishwa Mei 10 mwaka 2023 ili kupata watu watakaonufaika na hiyo gesi safi. Amesema nishati safi ni ile ambayo haichafui mazingira, inalinda afya ya wananchi, lakini pia itatoa fursa kuwa kazi ya kupikia ni starehe na isiyo shida hadi kufikia mtu anapika huku anatoa machozi. Mwijage amesema serikali ina mpango mingi kuhakikisha wananchi wote wanafikiwa na nishati hiyo, na licha ya kufikiwa wakihitaji wapate kwa wakati. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye serikali kupitia kwa wakala wa nishati vijijini REA imepanga kutoa jumla mitungi 100,000 bure ifikapo Julai mwaka 2023 katika maeneo vijijini nchi nzima, ikiwa ni hatua ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi. Na mbunge wa jimbo la Geita Joseph Kasheku Msukuma amehoji bungeni faida ya kuweka hereni kwenye ng'ombe na wamewataka mawaziri wa mifugo na uvuvi kujinasua kwenye mtego huo. Msukuma amesema hayo wakati akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi iliyoomba kiasi cha shilingi kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mimi sipangi na maagizo ya waziri mkuu, tunaboresha hivi ng'ombe zinapogombana kule polini, hereni inadondoka, mtaniambia anayepigania naye ni nani? Ng'ombe zangu zikiibiwa zikapelekwa Mtwara, mtanipigia Msukuma siende polisi, fuata ziko Mtwara. Waziri asiingie kwenye huu mtego. Sijui unanisikiliza au una chati. Ni aliyehoji Joseph Kasheku Msukuma. Mbunge wa jimbo la Geita Joseph Kasheku Msukuma amehoji bungeni faida ya kuweka hereni kwenye ng'ombe na amewataka mawaziri wa mifugo na uvuvi kujinasua kwenye mtego huo.